Sabato repa sekretariat. Wale ambao wapo hapa kanisani muda mrefu nishawafundishaga, mtumishi wa Mungu akishuka madhabahuni, mtumishi wa Mungu akipanda madhabahuni, usiwe mwepesi kuondoka. Yaani ukishuka madhabahuni usiondoke, bakia kidogo, bakia kidogo. Wakati huo kunakuwa na neno la Bwana ambalo Mungu anakuwa analiashiria kwa ajili ya maisha yako. Unajua, wakati mnaendelea hapa na ibada, nikaenda ofisini nikachukua simu nikarekodi mbele nikarekodi nyuma, kwa sababu nikasema, Roho Mtakatifu akasema chukua video clip, utawaonesha vijana miaka ijayo kwamba tulimsifu Mungu kwa nguvu ile ile bila kujali kwenye viti amekaa nani, wamekaa ngapi. Haleluya. Ah, shakapate. Ah, asante. Tutawaambia watoto wetu ya kwamba sisi idadi ya viti ambavyo havina watu na vile ambavyo vina watu havikutuamulia tumsifu Mungu kiasi gani. Maadamu ameketi enzini na anatuangalia, tutamshangilia, tutamsifu yeye. He will show up in the powerful name of Jesus. Ah! With the same energy. Na tutahubiri na nguvu ile ile. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Ukiniuliza kwa nini watu hawajajaa wakati tumeomba sana, mimi mwenyewe sijui. Mimi mwenyewe sijui, kwa kweli sijui. Na you know, nyie sasa hivi kila saa napokaa, popote nikikaa nasinzia. Unajua kwa nini? Kwa sababu nalala kidogo sana. I pray most of the time. Sasa tumeomba hapa, nimeomba nyumbani. Mimi kila siku naamka saa 9 usiku. I pray. But kwa nini watu hawajaja wengi, hawajajaa kama tulivyokiri na kutamka? Mimi mwenyewe sijui. Ila maandiko yamesema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maybe that is the reason he said, ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Alafu akuishia hapo akasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Ombeni bila kukoma, kwa sababu kuna wakati utaomba A, haitakuja A, itakuja B. Inabidi uamke asubuhi unaomba tena kana kwamba umepokea katika jina la Yesu. Jamani, haleluya, haleluya. Masika topale. Hebu kaa katika uwepo wa Bwana. Sit in the presence of God. Nataka niseme nawe neno kwa kifupi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kuja nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Nataka nikufundishe jambo litakusaidia. Key namba ya bondia mmoja walikuwa wanagombana kila siku. Yule mtu mmoja alikuwa na uwezo mkubwa wa kupigana, alafu mdogo alikuwa hana uwezo wa kupigana. Kila saa wakikutana, yule mdogo anapigwa, anapigwa, damu zinatoka. Anarudi nyumbani kwa mke wake. Mke wake anamkanda vidonda, anamkanda vidonda, alafu kesho anarudi tena kupigana. Anapigwa tena, anapigwa tena, anapigwa, anarudi. Alafu kesho yake anaenda tena kwa mke wake, anamkanda vidonda, anarudi tena. Anapigwa tena, anapigwa tena. Kesho yake anarudi tena. Yule aliyekuwa anampiga siku nyingine akakimbia yeye. Akasema, kwa kweli wewe ni, kwa sababu lengo la kukupiga ni ukate tamaa uniache. Kwa kuwa uniache basi na mimi naacha. Jamani, amina.
So mabibi na mabwana, the key to success in life, number one key is showing up. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana kwenye kodi ya hii na Mungu ametufundisha mambo mazuri. Siku ya kwanza nilikwambia andiko letu la msingi linasema kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 8. Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 8, ambapo maandiko yanasema Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 8, 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Maandiko sana, Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Please, natamani sana muelewe ile andiko linavyosema. I pray that you understand this scripture. Natamani sana muelewe. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kiingereza chake tusema, and God is able to bless you, to give you blessings in abundance. Mungu anaweza kutubariki. Kiingereza chake kinasema hivi. Inasema hivi, and God is able to make all grace abound towards you. Okay? Ngoja nikusomee NIV. Oh, thank you Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Thank you Jesus. Okay, nafungua hapa NIV, Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 8. NIV inasema hivi, and God is able to bless you abundantly. Unaelewa? God is able to bless you abundantly so that in all things at all times, having all that you need, okay, you abound in every good work. So God is able to bless you abundantly. Mungu anaweza kukubariki. Nikitafsiri moja kwa moja, maanake Mungu anaweza kutubariki sana. Sawa? Kwa sababu the reason anataka kutubariki sana ni kwa sababu katika mambo yote, wakati wote, tuwe na zaidi ya jinsi tunavyohitaji, tuwe na kila kitu ambacho tunakihitaji. Mungu anataka, Mungu anaweza. God is able to bless us. God is able to bless us. Mungu anaweza kutubariki, anaweza kutubariki na baraka nyingi, anaweza kutubariki sana, ili kwamba nyakati zote katika mambo yote tuwe na kila tunachokihitaji. Ndio maana sasa Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza, anasema hivi, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. The Lord is my shepherd, I shall not want. Biblia zingine zinasema the Lord is my shepherd, I don't need a thing. Bwana ndiye mchungaji wangu, sipungukiwi, sihitaji kitu chochote, sina nachokosa, kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa nikasema sasa, kwa kuwa tupo katika dunia hii, nikasema hivi, sisi ambao tumeokoka, ukishaokoka tu, ukishaokoka, nisema ukishaokoka, 70% ya njia ambazo watu wanazitumia kufanikiwa hapa duniani, wewe unakuwa uko excluded. Maana yake kuokoka kuna kufanya upoteze zaidi ya 70% ya njia ambazo watu wanafanikiwa katika dunia. Kwa hiyo unapookoka, chances za kufanikiwa zinapungua kabisa. Nafasi za kufanikiwa ukishaokoka, na ukiokoka ukaamua kuwa mkweli kwa Mungu na kwa nafsi yako, nafasi za wewe kufanikiwa, nafasi za wewe kutengeneza pesa zinapungua sana. Kwa hiyo nikasema lazima uwe Vigilant, lazima uwe makini, lazima uwe intentional na maisha yako. Usichezee maisha yako. Usichezee, don't play with your life. Don't play. Huna nafasi ya kuchezea maisha yako. Huna nafasi ya muda wa kupoteza kabisa. Huna, kwa sababu nafasi ya kufanikiwa ni ndogo. Na nisema pia kwamba Mungu anataka tufanikiwe mapema. Mungu anataka baraka za Mungu tuzipate mapema na kwa wakati, kwa sababu Mungu anataka hivi. Nimewaambia pale mwanzoni, anasema Mungu aweza kutupa kila neema kwa wingi, ili kwamba wakati wote tuwe na riziki za namna zote. Unajua maana ya wakati wote? Wakati wote maana at every instance of your life, wakati ambapo watu wanataka kukutegemea, yani wakati wote ambapo unapaswa kutegemewa, wakati wote ambapo watu wanapaswa kuchuma matunda kwenye maisha yako, inabidi uwe na matunda wakati wote. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza kabisa mstari wa kwanza anasema, anaheri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mizaha, wala akwenda kwenye njia ya wenye haki. Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uzao matunda kwa majira yake, na kila alitendalo litafanikiwa. So God wants us at every season of our lives to bear fruits. Mungu anataka kwenye kila stage ya maisha yako uwe na utoshelevu. Jamani, amina. Kuna video clip nilikuwa namuonesha Pastor Daniel Kiando hapa. Inamuonesha mtu ambaye ameyatumia maisha yake to the maximum. Anaitwa Cosmas Maduka. Ni bilionea Nigeria, ana kampuni yake inaitwa Coscharis. Ni group of company. Anasema ameokoka akiwa na miaka 15, aliandika kuhusu maisha yake yote. Alisema hivi, nikiwa na miaka 18 nataka niwe nakaa kwenye nyumba yenye vyumba vitatu. Akiwa na miaka 18. Anasema nikiwa na miaka 21 nataka niwe na gari yangu mwenyewe. Alafu anasema nikiwa na miaka 20 niwe nimeshaoa tayari. Nikiwa na miaka 21 niwe na mtoto mmoja wa kiume. Alafu akasema nikiwa na miaka 25 niwe milionea. Akapanga malengo yake hivi. Anasema alivyoweka ama kweli, akiwa na miaka 18 akawa na nyumba yake. Anakaa kwake mwenyewe. Amepanga. Akiwa na miaka 20 akaoa kabisa, ameoa madhabahuni miaka 20. Akiwa na miaka 23 akanunua gari yake ya kwanza. Bwana asifiwe. 23 years. Na akiwa na miaka 25 akawa milionea kama alivyopanga. Kitu pekee ambacho hakufanikiwa ni kuzaa mtoto. Amekuja kupata mtoto akiwa na miaka 26. You see that? 26 years. Kwa sababu anasema, alafu akasema nikafanya kila kitu ambacho watu wanafanyaga ili wapate mtoto, lakini Mungu aliona labda ni watoto sana, akatupa mtoto wa kwanza wa kiume tu na miaka 26. This man is a billionaire now. He is born again. Mpaka sasa hivi bado anashika spika yake, anapanda baiskeli, anaenda kuhubiri barabarani. Anashika on speaker, anaendesha baiskeli, anahubiri barabarani. He's a millionaire, billionaire kimsingi. Yeye ndo katika watu ambao wanaongoza kuuza magari ya kifahari Nigeria, yeye ni mmoja wapo, ameokoka. So Biblia inasema hivi, Mungu anataka hivi, Mungu anaweza kutupa riziki, anaweza kutupa neema za kila namna kwa wingi. God can bless us, is able to bless us abundantly, so that in all things, all time, we will have all that we need in everything. Unanielewa maana in everything? Maanake isiwepo wakati ambapo wewe umepungukiwa, na isiwepo wakati ambapo watu wanahitaji kitu kutoka kwako usiwe na uwezo wa kuprovide. Jamani, hallelujah. Mmenisikia? Anasema hivi, ukisoma pale anasema hivi, mpate kuzidi sana kati ya kila tendo jema, kati ya kila tendo jema mpate kuzidi sana, in every good work tuzidi. Maanake wakisema mchango utoe, Kusiwepo wakati wote watu wanataka kupata matunda kutoka kwenu wasiyapate. Mnafahamu habari, kitabu cha Marko sura 11 kinatupa habari za mtini. Yesu alienda mahali akaona mtini, alafu akatarajia kupata matunda kwenye mtini. Alipokosa matunda alifanyaje? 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 Aliulaani. Sasa kulaani nishawafundisha hapa. Neno laana ni neno la Kiyunani, kwenye Kiyunani neno katara. Katara maana yake to be rejected. To be rejected, kukataliwa. Anytime watu wanatarajia kupata matunda kutoka kwenye maisha yako afu hayapati, wanakukataa. Na naposema wanakukataa, manake wanakuona sio useless, wanapunguza kiasi cha matumaini na mahusiano, viwango vya mahusiano ambao wanaweza kukupa, kiasi cha matarajio, kiasi cha heshima, kiasi cha kibali, kiasi cha heshima ambayo unapewa inashuka kama watu wanakuja kupata kwako matunda hawayapati. Kwa nini? Kwa sababu wakati ambapo unahitaji kutoa matunda, wewe huzai matunda. Ndio maana Mungu sasa anatupa neema za kila namna. Bwana asifiwe sana. Kwa wingi, ili tuwe na riziki za kutosha kila wakati. Naomba kae hapa mwanangu. I want you to sit here. Mmenisikia watoto wangu? Bwana asifiwe sana. Sasa mimi baba yenu sio mfano mzuri sana wa haya mafundisho, kwa sababu mimi baba yenu nimechelewa. Mimi nimechelewa. I've told you many times. Moja kati ya makosa ambayo nimeyafanya katika maisha yangu mimi ni kwamba nimechelewa. Nimechelewa. Please achana na watu ambao wanatukuza kuchelewa alafu wanatafuta maandiko ya kusimamia. Please avoid those people. Don't by any means. The definition of adulthood is responsibility. Tunajuaje kwamba wewe ni mtu mzima? Mtu uzima sio idadi ya miaka ambayo umekaa duniani. Mtu mzima sio ndevu. Mtu uzima ni uwezo wa kukubali mahali ambapo umekosea na kuwajibika kwa makosa yako. Na njia mojawapo ya kuwajibika kwa makosa yako ni kukubali kuanza upya. Sio umekosea alafu unashikilia makosa yako alafu unatafuta sababu kujustify makosa yako. It's nonsense. Kama umechelewa sema nimechelewa. Unasema mbona Ibrahimu Mungu alimuita akiwa na miaka 75? Unajua kwa nini Mungu alimuita akiwa na miaka 75? Si alikuwa anaabudu sanamu. Kwa sababu alikuwa anakaa kwa nyumba ya waabudu sanamu. That's the reason alimuita kwa miaka 75. Sio kwamba ni utaratibu wa Mungu kuita watu wakiwa na miaka 75. Ni kwa sababu Ibrahim alikuwa anaabudu sanamu. That's why God called him late. Sio kwamba ni utaratibu wake. Hapana. Sara alipata mtoto akiwa na miaka 90. Yes. Kwani kwa sababu ya kutokuamini kwa Ibrahim. Sio kwa sababu ni mpango wa Mungu, Mungu ampe Sara kwa miaka 90. No, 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 no. Hata yeye mwenyewe hakuwa na imani. Hata wakati ambapo malaika wamekuja wanasema majira kama utapata mtoto, ilikuwaje? Akacheka. She wasn't believing. So by the mercies of God, Biblia inasema hivi, ndio maana Ibrahim akahesabiwa kwake kuwa ni haki. Maana yake watoto wale Isaka, Ibrahim akumpata kwa sababu ameamini, alimpata kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema ya Mungu, the grace of God. Akustahili. Mnasikia? Hakuwa na imani. Angekuwa na imani asingemzaa Ishmael. Bwana Yesu asifiwe sana. Please don't go draw conclusions kwenye mambo ambayo mara Musa, wengine wanasema mbona Musa Mungu alimuita akiwa na miaka 80 alianza kufanya huduma. I've taught you many times. Sio kweli. Mungu Musa alimuita akiwa na miaka 40. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka allowance ya miaka 10 ili wana wa Israeli Mungu alisema watakaa kule miaka mingapi? Miaka 400. 400 years. Alafu Musa ameitwa na Mungu kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa sababu by the way, Musa hakuwa anaandaliwa kuwa mwokozi, alikuwa anaandaliwa kuwa mfalme ajaye. Kwa sababu pia alikuwa ni prince, alikuwa ni crown prince. Kwenye nchi za kifalme ukiwa na watoto ambao wanafanana umri, wakubwa, wote wana compete for the crown. Sasa kulikuwa na mtoto yule kulikuwa yule Musa alikuwa anaandaliwa kuwa mfalme kwa Farao manake.
Lakini Mungu alikuwa na mpango wake mwingine. Sasa ilipofika miaka 390, Mungu akamwambia Musa aende akawaangalia ndugu zake. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema it came to his heart to go and look for his people. It came to his heart. Niliwafundisha wakati na waambia habari za jinsi Mungu anavyoongea na watu wake na jinsi ya kuisikia sauti yake. Njia mojawapo ya Mungu anasema na watoto wake inaitwa inward witness. Mungu anasema na roho yako kana kwamba ni roho yako inaongea. Ndivyo Mungu alisema na Musa. Lakini kwa sababu yeye alikuwa trained kuwa askari, akajua kwamba atawaokoa kiaskari askari. Ndio maana the first impression, the first thing anafanya anapoenda kuwasaidia wana wa Israeli, anamuua Misri. Baada ya kumuua Misri ikajulikana, akafukuzwa. Baada ya kufukuzwa akaenda huko akakutana na Yesu, akamuoa binti wa Yesu, akakaa huko miaka 40. Kuna baadhi ya wahubiri wanasema alienda Musa, alienda Misri kuandaliwa. Sio kweli. Sio kweli. Hakwenda kuandaliwa. Kuandaliwa nini sasa? Okay, kuandaliwa kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho alikipata Musa huko akiwa kwa kina Yesu ambacho kilimsaidia kwenye huduma yake. Nothing. Unasema alikuwa anachunga mifugo kwa sababu Mungu alikuja kumwandaa kuwa mchungaji wa watu. Kwani Musa alikuwa ndo mchungaji wa watu? Musa alikuwa mchungaji wa wana wa Israeli? No, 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 no. He wasn't. Mchungaji alikuwa ni Haruni. Si ndio mchungaji, si ni kuhani? Yeye alikuwa prophet, nabii. And by the way, one of the people, kwani kilichomfanya Musa ashindwe kwenda kwenye nchi ya ahadi nini? Si temper. Kushindwa kumanage hasira za watu. Sasa how comes unasema no, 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 that was a delay because of the sword. Sasa unasema hivi, unaposikia inward witness, ngoja nielekeze sasa. Kosa la Musa lilikuwa nini? Mungu anaposema na wewe kupitia inward witness, kwa maana sauti ya ndani, ile sauti ya ndani haitoshi kukufanya uchukue hatua za kutimiza wito wako. Unachohitaji ni kwenda kwa Mungu akupe details, undani. Ni sawasawa na mimi nikisema Thomas njoo. Usiassume kwamba kwa kweli nimesema Thomas njoo ukaanza kupanga viti kwa kuwa ni Asha ukaanza kupanga. No, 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 Thomas njoo. Baada ya kuja ndipo unaanza kuchukua details. Na ndio maana mara ya pili Mungu anamuita akutumia inward witness, aitumia kichaka ambacho kinaungua lakini hakiteketei. Alipofika, alipogeuka, Mungu akamwambia vua viatu vyako, maana unaposimama ni mahali patakatifu. Baada ya kufanya hivyo, when he got his attention, ndipo akaanza kumpa details. Ndio akaanza kumwambia kazi ya kufanya. Alafu anaenda anafika akakuta wana wa Israeli wameshakaa miaka 30 zaidi. Ndipo akawatoa. Bwana asifiwe sana. So wana wa Israeli walichelewa miaka 30 zaidi. Mungu amemwita akiwa na miaka 40, akakaa huko miaka 40. Ukijumlisha hapo ni 80, sio? So manake kama walitoka miaka 430, ukichukua miaka 40 alipoitwa, kama angetimiza wajibu wake on time, angetafuta maelekezo kutoka kwa Mungu mapema, akatafuta details jinsi Mungu anataka kazi ifanyike, basi wana wa Israeli wangetoka aidha 400 kasoro au 400 kamili. Ile miaka 40 iliyopoteza, ukichukua 40 ukatoa 430, unapata 390. Maana yake alimwita akiwa na miaka 390, akampa allowance ya miaka 10 ya kufanya kazi yake. God is always on time. Huu msemo Mungu hawai wala achelewi ni msemo wa kipagani. Hakuna mahali Biblia inasema Mungu hawai wala achelewi. Hakuna mahali. Kwa nini achelewi? Kwa nini achelewi? Why achelewi? Achelewi kwa sababu gani? Kuna mtu anamtegemea? No, no, no. God is always on time. Musa ndo alichelewa. Bwana asifiwe sana. So please stop. Point yangu nini? Stop drawing conclusions on things that are not consistent with the word of God. Acha kupata hitimisho la maisha yako kwenye mambo ambayo hayaendani na neno la Mungu. Jamani, haleluya! Wewe usichukue hitimisho la maisha yako kwenye uzoefu wa maisha ya watu wengine. No, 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 no. Musa alichelewa kwa sababu zake na makosa yake. Ana alichelewa kwa sababu zake na makosa yake.
Sio kwa sababu ni utaratibu wa Mungu, hapana. Bwana asifiwe. Anasema mbona Yesu alianza huduma akiwa na miaka 30. Sasa hiyo pia ni hiyo shida sasa. Miaka 30 ya Yesu na miaka 30 yako ni tofauti jue. Lakini Yesu hakuanza huduma akiwa na miaka 30. Alianza public ministry akiwa na miaka 30. Lakini huduma alianza nayo mapema. Mnakumbuka akiwa na miaka 12 alienda hekaluni. Na akawa na challenge walimu. Alikuwa na elimu na maarifa ya kutosha kusimama mbele ya walimu wa sheria. Na akasemezana nao. He was ready for ministry ways before. Ministry yangu sema. So please, Mungu anataka tupate baraka zetu kwa wakati. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mmenisikia watoto wa Mungu? Na there is a purpose. Kwani Mungu anataka tupate baraka zetu kwa wakati? Ni kwa sababu anataka hivi, tuwe na riziki zetu kila wakati. Sawa? Wakati wote, ili tuendelee sana katika kutenda mema. Isiwepo wakati ambapo aidan unatakiwa kutimiza wajibu fulani afu kashindwa. Isiwepo wakati huu. That's the will of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Anasema mbona Musa nani? Nini? Yusufu alienda kuwa alikuwa waziri mkuu au governor akiwa na miaka 30, aliitwa akiwa na miaka 17. Tatizo nyie watu wengi wanadhani kwamba ilikuwa mpango wa Mungu Yusufu aende gerezani. That's your problem. Mnasema mnadhani ilikuwa mpango wa Mungu Yusufu aende gerezani. Ilikuwa mpango wa Mungu Yusufu auze ndugu zake. Ilikuwa mpango, mnaamini hivyo. That's what you believe. No, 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 it's not like that. Haikuwa mpango wa Mungu. Kwa sababu siku utakapoamini kwamba ilikuwa mpango wa Mungu Yusufu aende gerezani, manake mke wa Potifa kwa kitendo cha kumshawishi na kumsingizia Yusufu kwamba amembaka, alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Yeah. So he was being used by God there. Sasa ndio hivyo, sio? No. Ilikuwa mpango wa shetani kusabotage ndoto ya Yusufu. Haikuwa mpango wa Mungu. Haikuwa mpango wa Mungu. So ilikuwa mpango wa Mungu. God does not lead by pressure, he lead by instruction. Mungu haongozi kwa pressure, sawa? Anaongoza kwa maelekezo. Ndio maana Yusufu anasema nitamtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Dhambi kubwa namna hii sio kuzini. Kwa sababu at that time Yusufu hakuwa ameambiwa usizini. Usizini imekuja kwenye Kutoka. Mtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Manake siwezi kufanya kitu ambacho kiko kinyume na maelekezo, matakwa ya hatima yangu, kwa sababu hii hatima sio ya kwangu, ni ya Mungu. Mungu amemwahidi Ibrahim kwamba atawaleta watu wake hapa, na utimilifu wa hiyo ahadi nanitegemea mimi. So dhambi hapo ni kwamba kitendo chochote nitakachokifanya hapa kinyume na blueprint ya hatima yangu, si tu kitakuwa kinaniondoa mimi kwenye mstari, lakini kina mess up ahadi ya vizazi na vizazi. Ndio dhambi kubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you understand what I'm saying? So please, hebu sema na mimi katika jina la Yesu. Sema, na Mungu aweza kunijaza kila neema kwa wingi, ili mimi nikiwa na riziki za kila namna siku zote nipate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana asifiwe. Do not justify mediocrity by enemies at any cost. Do not justify mediocrity. Kwa namna yote, kwa gharama yote, usihalalishe ukawaida. Na ndio maana kila siku I told you, hatuko hapa kwa sababu ndio majaliwa ya Mungu, hapana. Tuko hapa kwa sababu ya mchanganyiko wa mambo niliyopatia machache na mengi niliyokosea. Umesikia? Yeah. Sio kwa sababu that's all God can do. Hapana.
Kuna shida mahali. So I'm calling you now to get back to the drawing. Turudi kwenye new meza ya mchoro, tuchore tena maisha yetu, tutengeneze maneno yetu. Let's start again. Think about it. Huyo Cosmas Maduka ambaye tunasema alifanya maamuzi ya hatima yake yote mwaka 1100 akiwa na miaka 15, aliamua maisha yake atakuwaje akiwa na miaka 15. Hizo habari sio za mwaka jana, za miaka ya 70. Okay? Vipi kama yale maarifa yangekufikia wewe ukiwa na miaka 10? Wakati ambapo uko darasa kwanza, watu wanahangaika kukufundisha kwamba 1 ongeza 1 ni 2, 3 ongeza 4 ni 7, 5 toa 7 ni hasi 2, au haiwezekani. Wangekuwa na kufundisha na hayo, bila shaka maamuzi yako na msingi wa matendo yako kuhusu maisha yako ungekuwa tofauti. Vipi kama haya maarifa nayokuhubiria mimi hapa, sawa, ungeyapata ukiwa form 1, ungekuwa na maisha unao sasa hivi? Now you know the will of God for your life. Vijana fulani wakaenda kwa mtu mmoja mwenye hekima sana, ili wampime na kumjaribu. Wakasema, bwana, huyo jamaa mzee ana hekima, yani anaweza kujibu kila swali sawa sawa, yani kila swali anajibu vizuri. Wakaenda wameshika panzi aliye hai, wakamficha huko. Wakasema hivi, mzee, mkono mwangu nimeshika panzi, naomba niambie yuko hai au amekufa? Walitaka wamkoseshe yule mzee, kwa sababu najua mzee anapatiaga siku zote. Wakasema hivi, akisema yuko hai watamuua, watambonyeza tu, watamuua. Akisema amekufa watamwacha hai. Yule mzee akasema hivi, okay sawa. Akamwambia hivi, kwamba yuko hai ama yuko hai inategemea na maamuzi yenu ninyi. Uhai ama kifo cha panzi kipo katika mikono yenu wenyewe. Wakashangaa, kwani anasema hivi, nikisema yuko hai mtamuua, nikisema amekufa mtamwacha hai. So uhai wa panzi unategemea maamuzi yenu. Bwana asifiwe sana. Mwingine akaenda kwa mtu mmoja mwenye hekima sana, mzee mwenye hekima. Akasema, baba, naomba niambie hatima yangu itakuwaje huko baadaye, niambie huko mbele na hatima nzuri au mbaya. Akasema mna shida. Akaenda akamwambia sawa, unataka kujua kesho yako hatima yako itakuwaje, itakuwa mbaya itakuwa nzuri? Nataka kujua. Akasema yes. Akasema sasa, akachukua vitu kama, akachukua chaki mbili, moja nyeusi nyingine nyeupe, akachora mstari wa duara hivi. Upande mmoja wa mstari akaweka rangi nyeusi, upande wa pili akaweka rangi nyeupe. Alafu akachukua kajongoo kadogo akakaweka mle ndani ya duara, pande moja nyeusi, pande pili nyeupe. Akasema huyu jongoo huyu akienda upande mweusi, wewe maisha yako yatakuwa mabaya. Akienda upande mweupe, hatima yako itakuwa nzuri. Mungu saidia. Yule jongoo akaanza kwenda upande mweupe. Jamaa akafurahi, akasema maisha yangu yatakuwa mazuri. Yule jongoo alipofika kwenye upande mweupe akaanza kurudi kwenye mweusi. Jamaa akamshika jongoo akamgeuza aelekee upande mweupe. Akasema ndivyo atakavyokuwa maisha yako, sawa? Utakapoona maisha yako yanaelekea kubaya, yachukue yageuze, yaelekeze kusudi. Ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Your destiny is in your hands, not in the hands of God. Bwana asifiwe sana. Tumeelewana? So please stop, stop, stop. Acha kupeti peti visingizio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yeah. Mmesikia Alex? Umechelewa kufanikiwa. Umechelewa. Umesikia? Umechelewa kufanikiwa. Moja kati ya uongo ambao Ibilisi asije akakudanganya ni kwamba wewe ni mdogo. Sio kweli. Wewe ni mjinga. Sio mdogo. Nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja leo, ni business mentor. Akasema hivi, kiasi cha pesa ambazo uko nazo kwenye akaunti yako ama mfukoni kwako kinatokana na kiasi cha ujinga wako au maarifa yako kuhusu fedha.
Basi. Unajua mnakataa. Your financial literacy will determine your financial position. And your financial illiteracy will determine your financial position also. Uchumi wako umefungwa kiasi gani wewe unaijua fedha? Hivyo. Yaani una fedha kiasi gani? Yaani fedha ulizonazo ni sawasawa na maarifa unao kuhusu fedha. So ukitaka kuongeza fedha mfukoni mwako, ongeza kwanza fedha kichwani mwako. Simple and clear. Sawa. Okay, niwaulize swali. Ukimpa nyani mkungu wa ndizi mbivu na ukimwekea hapo pesa milioni 70, unafikiri nyani atachagua nini? Mkungu. Kwa nini? Kwa sababu hana elimu ya fedha, sio? Angepatikana mtu akumwambia nyani kwamba hizi milioni 70 ya mamilioni unaweza kununulia ndizi za kula maisha yako, atachagua mkungu wa ndizi? No. So choices zinategemea unajua nini kuhusu fedha. Choice wala mimi unajua hamtaamini ninachokuambia. Ni kweli. Roho Mtakatifu akanifundisha kitu juzi hapa, we were praying. Akaniambia hivi, akanipa kama iko hivi, mimi kwa mfano, ukiwa na watoto wawili kule kwetu kule Mbeya kule, mnakuwa mnatwanga mpunga hivi pa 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 pa, watoto wanapenda sana, naomba mchele, naomba. Watoto wadogo wanakinga mikono hivi, sawa? Alafu wanachukua mchele na wamiminia, wanakinga hivi, sawa? Sasa naomba nikuulize swali katika hali ya kawaida tu, ukiwa na watoto wawili wanaomba mchele, mmoja akakinga mikono kaibananisha vizuri hivi, na wewe mchele kwenye jagi unamimina, si unaumimina, sio? Si sawa? Kwa sababu na uhakika huo mchele unakuwa contained vizuri, sio? Kama una akili timamu, mtoto wa pili akaweka mikono yake hivi, unafanyaje kabla hujamimina mchele? Unamweka kwanza mikono sawa, sio? Ndivyo unamimina mchele. That's what God does. Before he releases his blessing in your life, he makes sure kwamba you can contain them. Kama kijua huwezi kuzicontain, ana fix kwanza mikono yako. So, if God is not releasing, check your hands if in contact and intact. Ngoja niwaambie kitu ambacho I wish mtu angeniambia miaka 10 iliyopita. Kaniambia hivi, pesa, money, by definition, money is an exchange for value. It's a medium of exchange for value. That is money. Pesa ni kifaa ambacho tumekubaliana kitusaidie kubadilishana value. That is money. So, ukienda dukani 10,000, ukanunua kitu cha 5,000, ukimpa 10,000, unategemea atakupa change 5,000 au mwachie 10,000, kwa sababu value ya kile kitu cha 5,000 ni 5,000. Kila sukari ni 3,000. Ukimpa mtu 5,000, you expect akupe change 2,000 kwa sababu ndio value yake. So pesa ulizonazo ni replica ya value ulionayo. Sasa sisi tumefundishwa anytime ukiwa huna fedha katafute fedha. Hapana, wakati ambapo huna fedha, cheki wewe thamani yako ni shilingi ngapi, ongeza thamani yako, wekeza kwenye kuongeza thamani yako. Ukiongeza thamani yako utapata pesa ya kiwango cha thamani yako. That's how it works. So anytime you don't have money, usilaumu serikali. Sawa? Laumu value yako. Na value yako inapimwaje? Thamani yako inapimwaje? Ni mambo gani yanawezekana wewe ukiwepo? What problems can you solve? Wewe unaweza kusaidia mambo gani? Yaani mtu mmoja, watu kiasi gani wanapata ahueni za maisha yao na matatizo yao kwa sababu yako wewe? Watu wangapi? How many people say thank you, you have solved my problems because of you? How many? That is That is the money you will have. Bwana asifiwe sana. Yeah. Na ndio maana daktari bingwa wa macho na Ronaldo ana pesa nyingi kuliko daktari bingwa. Kwa sababu gani? Ronaldo akifunga goli moja, wanaoshangilia sio sawasawa na daktari mmoja akitibu jicho moja. Daktari akitibu jicho moja, bingwa wa macho akitibu jicho moja likipona, wanaofurahi sio ndo wataamua anapata kiasi gani. Ronaldo akifunga goli moja, wanaofurahi ndo wataamua anapata pesa kiasi gani. So how many people their problems get solved because of you? Is your value in market. Mmenisikia nyewe watoto? Haya ndo mambo ambayo mimi nilitakiwa niyajue. Sasa nimechelewa kuyajua. I told you many times, I'm your pastor. Yes, I'm your pastor. Mungu amenijalia kuwa na watoto wazuri kama nyie, namshukuru Mungu. Sawa, I thank God. Lakini tunayo kazi ya kufanya. Mimi na kazi ya kufanya na nyinyi mna kazi ya kufanya. Mimi nimejua, nimejifunza kwamba maombi yanafanya kazi. I'm praying. Okay? Yeah. Mimi sina fedha za kuwapa. Okay? I don't have money to give you. Sina pesa za kuwapa. Lakini najua jinsi maisha ya watu yanavyobadilikaga. And I teach you that when you apply them and I apply them, we get the results. They are proven principles from the word of God. Mmenisikia? Yeah. I wish I had a person teach me this before. But you are lucky. You are lucky. Nyie mna bahati. Wengi hapa ni vijana wadogo. Mmefanya makosa machache. So mnaweza kubadilisha mambo yenu. You can change the way you spend time. You can change. Nakumbuka wakati naanza, sina muda utoshi. Nilikuwa na wish na mafundisho huko ndani ninayo kibao. Sina muda wa kuyasikiliza. Lakini 5 years back, sio 5 years back, 5 years back nilikuwa na muda wa kutosha. Siku moja nakalia Jumong ile, naiangalia Jumong yote yote, Jumong yote series ya Kikorea naangalia yote kwa bando YouTube. Alafu leo naangalia mafundisho YouTube, yako mafundisho YouTube ambayo yamewekwa mwaka 2000. Kai. Maana wakati naenda YouTube kuangalia Jumong na mama mange badilisha maisha yangu alikuwepo, ila akili zangu hizi za kinyakezi ambazo sijafundishwa zikanipeleka kwenye Jumong. And I could spend money on Jumong. Leo hii niambie, Jumong amenisaidia nini? So I'm teaching you these things. Nawafundisha mambo haya. Mungu anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida. The purpose of this teaching is so upate faida, upate faida. Maana ili maisha yako yawe na matumizi sahihi. You can be of advice, upate faida, upate faida kwenye investment yako ya muda. Kwa sababu hapa duniani kila mmoja ni mwekezaji, kila mmoja ni mwekezaji. Kuna watu wanawekeza fedha, kuna wengine wanawekeza muda. So kwenye muda wako unawekeza nini? Faida utakayopata inategemea mafundisho unayopata. So God is teaching you so that you invest your time wisely. Mmenisikia watoto wa Mungu? Do you understand? Yeah. So sasa tukasema hivi, kama Mungu anatuwazia mema, kama Mungu anataka kutubariki sana, sio kidogo, kutubariki sana, na sio kutubariki sana kwenye eneo moja, kuwa na kila neema, kila neema, every blessing. God wants us. Basi anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema, kila neema. Please, do you understand? Anasema kila neema. Nani anasema kila neema? Kila neema, kila neema. Every grace, every grace, every ability kwa wingi. God knows if it is grace or prayer kwa wingi.
Grace ya kufanya kazi kwa wingi, pesa ya baraka, baraka ya pesa kwa wingi, baraka ya kazi kwa wingi, kila baraka ya marafiki kwa wingi, kila baraka unayo kwa wingi. Anasema kwa nini? Kwa sababu ukiwa na baraka kwa wingi utakuwa na nini? Utakuwa na riziki za kila namna. Riziki za kila namna siku gani? Siku zote, siku zote, siku zote. I was listening to Dr. Kuna bilionea mwingine wa Nigeria anaitwa Dr. Stanley. Na kutia moyo, msikilize ujamaa. Anasema at the age of 23, akiwa na miaka 23, alimpa mama yake zawadi ya gari. 23. Nani ambaye fine, wazee, wakati wa Mungu haujafika. Ngoja mama yako afe, wazazi wako wafe, alafu utakapofanikiwa utakuja kuwa na kituo cha kusaidia mama wajane, uone roho itakavyokuuma. Kutoa mihela kwa ajili ya mama yako, mama za wengine, unawajengea nyumba mama za wengine, alafu mama yako alikufa, hatukumzika na jeneza la amani. Ndio utajua nachokielewa mimi. Muone kwanza kichwa kama nanasi. If you have your parents alive, una mama yako, baba amefariki, sawa, mama amebaki, kazana. Kazana. I told you here, nimewaambia hivi, Biblia inasema hivi, wana wa ujanani ni kama mishale katika mikono ya shujaa. Anayo heri mtu ambaye amejaza mingi kwenye podo lake. Wakati asemapo kuna adui nje, hataona aibu. Mama yako na baba yako watakaofikwa na mambo ambayo yanaaibishaga, bili zimewashinda, maisha yamekuwa changamoto, wameenda kwenye association za wanawake wanaume wenzao, mahali ambapo wangeaibika, wapige simu waseme, mwanangu Yesu ameenda. Yesu na mama yake wamefika mahali wapo kwenye harusi ya Kana, mama yake yupo pale, ni ndugu zake wale, ameona hawana divai, wakamcheki mama, mama hatuna divai. Mama wake Yesu hana uwezo, akamcheki mtoto wake akasema hawana divai, hawana divai. You understand that? Kwa sababu alijua mtoto wake ana kitu anaweza kufanya. Yeye kama mama hana pesa, usikute alikuwa kwenye kamati ya vinywaji labda mama yule Mariam alikuwa kwenye kamati ya vinywaji labda ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya vinywaji. Wakamwambia bwana hawana vinywaji, wameishiwa vinywaji. Akasema siwezi kuaibika hapa, mimi nimezaa, Bwana asifiwe sana. Nimezaa mimi, nimezaa. Siwezi kuaibika, mimi nimezaa. Akaenda kwa Yesu. Yesu akasema mwanangu, wakati mamangu na nini mimi na wewe, wakati wangu hujafika. Mama akasema hamna shida, wakati hujafika, lakini mimi nakujua. Akaenda kwa wafanyakazi, akasema lolote atakalowaambia fanyeni, namjua mshikaji. Kuna vitu akiwepo Yesu, kuna vitu havipaswi kuharibika. When Jesus is here, kuna vitu haviharibika. So please, chochote atakachowaambia fanyeni. Akaondoka, akaendelea. Anajua nina mtoto mimi, na huyo mtoto akiwepo siaibiki. Alafu unakuja mjini unang'ada sharu, umesema wakati wa Mungu haujafika. Wakati wa Mungu haujafika, ndugu zako wanateseka kule. Wewe ni mwokozi. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi 8:32, anasema viumbe vyote vinasubiri kwa shauku kubwa sana kufunuliwa kwa wana. They are waiting for you. Waiting for you. They are waiting for you. Wanakusubiria. Sio tu. I was crazy. Nilikuwa namsikiliza Dr. David Ogbueri anasema hivi, anasema kuna kijana mmoja yuko under 30. Mungu amembariki, Mungu amemsaidia, amejenga shule. Akasema hivi, watoto wote maskini ambao wazazi wake hawawezi kujilipia, kuwalipia ada, wasome bure kwenye shule. Alafu shule kwenye jamii ya watu ambao wa dini nyingine bure, ana watoto zaidi ya 3000 kwenye shule. Walimu wanalipwa vizuri, wanafunzi wanasoma bure na ni boarding bure. Yuko under 30, chini ya miaka 30, kaanzisha shule. Akasema wakati amemwita Dr. David Ogbueri, bishop wa makanisa ya Dominion City, ameenda kufunga shule, anasema sikuhubiri habari za Yesu, sikuhubiri habari za Yesu. Wakati nafunga shule nikawauliza wazazi, jamani, huyu kijana anafanya haya kwa sababu ameokoka.
Ni Yesu ndo kamsaidia. Haya, wangapi angependa kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yao? Wazazi wote wakanyosha mikono juu. Wote. Wote wakaokoka. Why? Kwa sababu iko hivi. Injili imeshahubiriwa, matendo mema. Action speaks louder than words. Matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Mmenisikia? I'm telling you. So please, Mungu anataka tuwe na riziki za kila namna. Bwana asifiwe sana. Wakati wote. Sasa tunafanyaje? What do we do? Hata kama tumechelewa, tunamshukuru Mungu. Iko nafasi nyingine. Mungu wetu ni Mungu wa neema. Our God is a God of second chances. I told you, mama yangu amekuja pale nyumbani, ananiambia, unajua niko kwenye maombi ya siku 100. Hakuna siku ambayo sipati wazo la kufungua. Hamna siku. Na sababu ya kufungua ninayo kabisa, I have a good reason. Lakini nawaza nitafungua kwa njia ipi? Sema unakonda, mke wangu ananiambia, da unakonda mtumishi. Anasema hivi, bora ufe ukijaribu kuliko kufa kwa sababu ya kuogopa kujaribu. Ndio maana nasema jambo la mwisho alafu tuende tuombe. Taasisi moja iliwakusanya wazee. Sawa. Hii somo ndawafundisha nafikiri siku moja. Labda kodi ijayo. Iliwakusanya wazee wengi wanaokaribia kufa. Ikawauliza ni mambo gani ambayo mnajutia kwenye maisha? Sawa. Mambo gani mnajutia? Mambo gani mnajutia kwenye maisha? Wale wazee wakataja mambo 8. Walitaja mambo mengi lakini wakasummarize mambo ngapi? 8. La kwanza ambao kila mzee alisema najuta ni kwamba I wish I started early. Natamani ningeanza mapema. Natamani ningeanza mapema. I wish I started early. Kuna baraka ya kuanza mapema. Kuna baraka. Kuna baraka kujitambua mapema. Kuna baraka ya kubeba majukumu ya hatima yako mapema. Kuna baraka. Bwana asifiwe. Nilikuwa namsikiliza anaitwa huyu mkurugenzi wa MJ Records anaitwa nani? Huyu producer huyu. Sio Majani, sio Majani wa Bongo Records, sio Majani, huyu mwingine ni nani? Master J. Nilikuwa nasema Master J. Master J anasema hivi. Master J anasema hivi. Master J anasema hivi. Anasema hivi, miaka ya nyuma sana ya 90, baba yake alimwambia ukipata fedha usiweke benki, nunua kiwanja. Sawa. Ukipata pesa usiweke benki, nunua kiwanja. Mapema alimwambia babake. Anasema nilinunua viwanja vingi Kigamboni. Vingi sana miaka hiyo ya 90. Vingi sana. Vinafika mpaka 100. Na kipindi hicho kununua kiwanja Kigamboni, ukinunua milioni 1 labda mpaka umefanya usajili milioni 1,500,000. Sasa alikuwa anapata pesa nyingi. Zamani alikuwa anapata pesa nyingi sana. Akitengeneza album wakipeleka kwa wasambazaji wanaweza kulipata advance milioni 100, milioni 500, analipwa hizo pesa. Sasa zamani wasanii wa sasa wanaonekana wana hela kuliko zamani kwa sababu zamani kulikuwa na social media za kushow off, lakini watu walikuwa na pesa tokea zamani. Akasema nikanunua viwanja zaidi ya 100. Akasema viwanja sasa hivi viwanja nilivyo navyo nikiuza kimoja napata milioni 300. Sawa. Kiwanja napata milioni 300, milioni 400. Kwa hiyo mimi sifanyi biashara yoyote sasa hivi. And yet watoto wangu wanasoma shule expensive. Kwa sababu nikiuza kiwanja kimoja maana yake ni ada. Miaka 90 way back kuna mtu alimsanua baba yake mzazi. Wataalamu wanasema hivi, ukikaa katikati ya mji, Sasa niwaambie hivi, haya maarifa I wish ndo ninayatafuta sasa hivi, ni wish ningeyajua. Ukikaa katikati ya mji wowote, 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 ukikaa katikati ya mji wowote, alafu ukakaa katikati ya mji, ukaendesha gari au pikipiki dakika 30 kwenda uelekeo wote, dakika 30, utakapoishia hapo bila kujali pakoje sasa hivi, baada ya miaka 15 patakuwa sehemu ya mji huo. Patakuwa sehemu ya huo mji, yani patakuwa, yani itakuwa ndo mjini papo. Hapo Kionda hapo, hapo Kionda magorofani hapo. Walikuwa wanawinda swala hapo. Miaka ya 90 walikuwa wanawinda swala. Nenda sasa hivi Kionda magorofani, sema nataka kiwanja. Milioni 30, milioni 40. Kionda walikuwa wanawinda swala hapo. Umesikia? So these are the informations that we need to have early, so that at every time of your life, every time of your life, you have riziki za namna zote wakati wote. Sasa hii ni upande tu wa financial education. Bado kwenye huduma. Umesikia? Bado kwenye huduma. Rafiki yangu mmoja amekuja kuniomba ushauri. Anasema, bwana, nimepigiwa simu, kuna jamaa mmoja, askofu mmoja anataka kunipa kanisa lake, amejenga kanisa kubwa na kila kitu, anataka kunipa bwana. Bwana, mimi nataka niende bwana. Ana kanisa lake tayari. Amepewa jengo kubwa. Anataka aende kwenye hilo kanisa. Nikasema listen, wewe una jengo kubwa sio kwa sababu una jengo, yaani hilo jengo lako ndo ulivyo. Ukienda kwenye jengo kubwa na yenyewe nitasinyaa kwenye kiwango chako. Tatizo lako sio jengo. Tatizo lako uwezo wako ni mdogo. You understand what I'm saying? Mmenisikia? This is ministry now. This is ministry. Ukizimia siku ya tabu, maana yake nini? Nguvu zako ni chache. Ni ndogo. Nguvu zako ni ndogo. Na muomba Mungu atusaidie. Watakapokuja first year, tutawekeza sana tupate first years wengi. Si kwa sababu nataka kanisa lijae, hapana. Kwa sababu I wish kuna mambo ambayo natamani niongee na first years ambazo mimi ni wish niongee, niambiwe nikiwa unajua, it's a question of, unajua mindset, just mindset. Mindset tu. Nilikuwa namsikiliza rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar, a liberated mind. That man is genius. Akasema hivi, nimemwambia waziri wa fedha kwamba kwenye pesa zote ninazopata, pesa zote ninazopata, zote ninazopata, tutenge dola milioni 15 tuwe kwenye akaunti ya kulipa madeni. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba kwa mwaka watakuwa na pesa dola milioni 180. Sawa? Dola milioni 180 ziko hapo. Akasema hivi, kuna mradi gani tunataka kufanya ambao tutashindwa kufadhili kwa mwaka? Kwa sababu miradi mingi ya maji ni dola milioni 41. You understand that? Anasema amepanga atakapoondoka madarakani asiache deni hata senti 5, na kwa mkakati huo hataacha deni hata moja. It's a strategy. Wakati tunaanza boom, wakati tunaanza boom napewa shilingi ngapi? 600,000 kwa siku shilingi ngapi? 10,000, sio? Wakati sisi tunasoma boom ilikuwa kwa siku shilingi 7,500. Umenielewa? Photocopy ni shilingi ngapi? Na si ilikuwa 50. Sasa hivi you don't need to photocopy. Sawa? Huhitaji photocopy. Boom la kwanza nunua tablet. Just that. Tablet iko hii 250,000, 200,000, nunua tablet. Weka notes zako mno, zote weka mno. Huhitaji photocopy. Nunua laptop. Kama Kila siku utasave 2500. Sisi tulipata 7500 na tuliishi. Maana kama unaweza ukasave 2500 per day, 2500 per day. Ukisave 2500 kwa day, maana yake kwa wiki ni shilingi ngapi? Kwa mwezi ni shilingi ngapi? 2500 mara 30 ni shilingi ngapi? 2500 mara 30 ni shilingi ngapi? 75,000. Mara mbili 150,000, sio? Maana yake kila boom unaweza kusave 150,000, sio? 150,000 unapata boom mara ngapi kwa mwaka? Mara 4, sio? Kila mwaka unaweza kusave 600,000. Si sawa? Ukisave kila mwaka 600,000, umenielewa? Kwa miaka mitatu uko umesave 180,000, 1,800,000. So imagine umemaliza chuo unapewa 180,000 hapa kaanzie maisha. Huwezi kuwa na mahangaiko ulionayo leo. Huwezi. Kwa sababu unaweza kutafuta chumba ukalipa kodi ya mwaka mzima. Sawa? Ukalipa kodi ya mwaka mzima. Chumba cha 50,000, 600,000. Kwa mwaka mzima hutawaza kuhusu kodi, utapambana wewe tu. Unaweza ukatafuta bodaboda ya 1,200,000. Sawa? Upo zipo, ukampa mtu bana, hii bodaboda naomba niendeshe. Sawa? Niendeshe bodaboda kwa mwaka mzima. Nitampa kwa miezi. Bodaboda ukimpa mtu kwa mkataba ni shilingi 10,000 kwa siku. Na ukinunua 1,200,000, ukienda da ukachukua boxer 1,200,000 ni mpya kabisa, ni nzuri. Ukampa mtu bwana, mimi kwa siku nipe 10,000 tu, kwa miezi 8 itakuwa ya kwako. So miezi 8 una muda wa kupambana unavyoweza, ukiwa huna stress ya kodi, hauna stress ya chakula. 8 months. Okay, to make it easy and simple, chukua hiyo 1,800,000, fanya utakula kwa miezi 8 atakupa 2,400,000. Umenielewa? Kwa mwaka wewe ukijibana una kodi, ukijibana unajua unatafuta maisha. Unaweza kula 5,000 kwa siku, unaweza kula 5,000 kwa siku. You can. Maana yake una pesa ya ngapi? Una pesa karibu miezi 16. Apambana sasa. Uzuria kozi sasa. Miezi hiyo mwaka mmoja, sasa mwaka huu nilikuwa sina nafasi ya kusoma vitabu nikiwa chuo. Nilikuwa sina nafasi ya kuzuia kozi na kupata mafundisho. Soma, soma, uzuia training ndani ya miezi 6. Ukishika maji ukiongea hivi wewe ni wa moto. Kampuni zitakutafuta kwenye career uliyosomea. Umesoma aquaculture, spend 6 months. Nataka nisome aquaculture. Nasoma kuhusu samaki tu 6 months. Si una stress ya kodi, una stress ya chakula 6 months. Utakapofumbua kinywa chako ongea samaki, wakati umekuwa unasoma miezi 6 unasoma ili ubobe, hautakamatika. Sasa nini sasa? Basi inawezekana wewe ni, yani moja kati ya shida ambazo tuko nazo ambazo Mungu inabidi tuponye na mimi mwenyewe nahitaji kuponya, inaitwa shida. Ziko sheria 8 za fedha. Moja wapo inaitwa the law of delayed gratification. Sawa. Kama huwezi kuweka milioni, huwezi kuweka 600,000, sema hii sigusi mpaka mwaka baada ya miaka 8. You can't be rich. Watu wa matajiri, moja kati tajiri kwamba ni tajiri kwamba unaweza kuweka mpango ambao utakupa matunda miaka 8 ijayo leo. Ndio matajiri wanafanya. Ngoja nikuulize swali. Can I ask a question? Nikuulize swali. Nikuulize swali. Iko hivi. Wao nadhani mtu anayenunua gari la milioni 400, sawa? Ananunua gari, ananunua Yutong milioni 200. Unadhani itarudi leo? Anapata kesho return? No. Inachukua years, miaka mingi. Lakini tofauti ya sasa kina Filipo Njombe na matajiri, wao wanaweza kuwaza kufanya maamuzi ambayo yatamnufaisha miaka 15 ijayo leo. Sisi tunataka kila kitu leo leo, ufanye kitu kitakulipa leo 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 leo. Mindset ndio imetufikisha hapa. You can't make a decision leo ambayo ikusaidie chochote leo, itakusaidia miaka 15. Tunasahau kwamba miaka 15 ijayo utakuwa hai. You can decide.
Kwamba mimi nataka nikifikisha miaka 40 niwe na viwanja 15 sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Miaka 40. Kwa nini? Kwa sababu nataka nitakapofikisha miaka 60 nisifanye kazi yoyote. Ukiwa na viwanja 15, ukiwa na miaka 40 na una nyumba ya kwako ya kuishi, viwanja 10 tu, kiwanja kinaweza kuongezeka value, sawa, kwa miaka 10, 3 even 5 times, 10 years. Sasa umeweka miaka 20, miaka 40 unawaza kuhesabu miaka 20, unanunua viwanja 10 tu. Ndio lengo lako la maisha. Kwa hiyo nitakufikisha miaka 40 niwe na viwanja angalau 10. Ili kwa nikifikisha miaka 60 ni staff 60 years. Sasa kiwanja ni asset. Ni asset. Lakini sio asset ina develop cash flow. Ni asset ambayo ina appreciate. Kuna tofauti, kuna aina mbili za asset. Asset kundi la kwanza ni asset ambazo zina develop cash na cash flow, na asset ambazo zina cash flow. Gari ambayo inakuingizia pesa ni asset. Ukinunua kiwanja akikuingizia pesa ni asset. Tofauti ya gari na asset na kiwanja ni kwamba kiwanja kina appreciate value, lakini gari lina cash flow huku likidepreciate. So think of that. Hii miaka 60 usifanye kazi ya kulinda kwenye manyumba ya watu. Sasa these are the kind of information ambazo you need to have. Anasema hivi, watu wangu, Isaya 5:13, anasema watu wangu wamechukuliwa kwenda kuwa mateka kwa sababu ya kukosa maarifa. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So wewe sio mdogo, ulikosa maarifa sahihi. I was listening to a certain man, anasema hivi, mtu mmoja alienda kwake kumwomba ushauri. Akasema nataka kufungua huduma, nataka kufungua kanisa. Nafanyaje? Mwakani nataka kufungua kanisa. Ninataka uniambie mambo ya msingi ya kufanya ili kwamba niweze kufungua kanisa. Mimi kwangu, kwa maana wewe ukija kwangu mimi leo, wanasema pasa, nataka kufungua kanisa mwakani. Nitakwambia fanya hivi vitu viwili. Jambo la kwanza, hakikisha mpaka mwakani wewe umesoma Biblia back to back, sio chini ya mara 10. Back to back Biblia. Hakikisha ndani ya mwaka mmoja umenena kwa lugha masaa 6 kila siku. Alafu anza huduma. Uone kama utaanza kinyonge kama tulivyoanza sisi. Starting from the scratch is not Christianity. Okay? Msije kavi kuanza kinyonge ndio Kristo. Hapana, ni dalili kwamba kujiandaa vizuri. Unyonge sio Kristo. Unyonge sio utukufu. There is no any glory in scarcity. Do you understand that? Knowledge. I told you the other time kwamba moja kati ya laana ambayo Mungu akuponye nayo ni kuanza mambo moja kuyaendea kwa common sense. That's what is costing most of us. Tunakaa hapa tunatetea ujinga. Kwa jina la Yesu nyie mtakuwa tofauti. Bwana asifiwe sana. Hamtafanya makosa niliyofanya baba yenu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. And I tell you this kwa sababu ni upumbavu kufa kwa ugonjwa uliomuua babako. Ni upumbavu. Kama unahangaika mama ambayo babako alimhangaisha, maana yake hujajifunza kitu kwa babako. Sasa mama, I expose myself like this so that you don't repeat my mistakes. You don't repeat my mistakes. Now, and that is the duty of the father. Sio kuambia tu, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu gani? Bwana asifiwe sana. Umesikia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So what do we do now? Tunafanyaje? Namba moja, lazima tuangalie Mungu anasemaje kuhusu hali yetu ya sasa? Okay? What does God say about our current situation? What does God say? Mungu anasemaje? Kwa sababu that is where we are going to draw our conclusions. Ndipo tutakapoanzia. Mungu anasemaje? Kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 10. Isaya 55 mstari wa 10 mpaka 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuifanya izae na kuchipuka, ikampa mpandaji mbegu na mlaji chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu na kufanikiwa katika mambo yale niliyoituma. Okay? So we now know kwamba Mungu anasema kama vile mvua ishukavyo na theluji chini kutoka mbinguni, afisema hairudi tena mpaka itimize mapenzi yake huku chini ya kuinywesha, kuiloanisha ardhi. Ndivyo lilivyo neno lake tokalo kwenye kinywa chake, halitamrudia mpaka litimize mapenzi yake. Alafu anasema ndipo itakapofanikiwa katika ya mambo yaliyoituma. Yeremia anaambiwa unaona nini? Akasema naona ufito wa mlosi. Anasema naona vyema, maana naliangalia neno langu nipate kutimiza. So we must search for the word of God about our current situation. That's where we start. Lazima tuangalie neno la Mungu nasemaje kuhusu hali yangu. Nasemaje? Bwana asifiwe. Niliwaambia sisi hatutatoa mafanikio, tutajifunza kwa watu wa dunia. Kwa sababu Mungu ametaka tujifunze kwa watu wa dunia. Tutajifunza kwa shetani. Kwa sababu Mungu anataka tujifunze kwa shetani pia. Sawa? Anasema wana wa ulimwengu katika mambo yao wana busara kuliko wana wa ufalme. So lazima tuicheki busara hiyo ya wana wa ulimwengu ambao sisi hatuna. You understand that? Anasema nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Iweni wapole kama ua, lakini wana busara kama nyoka. Hiyo busara ya nyoka ikoje mpaka Mwokozi anasema tuwe nayo? That's why I tell you examples of the people who are not born again. Not because I want you to copy them, but I want you to reflect and see your lives and see possibilities therein according to your context. That's the essence. No maana kuambia maisha ya Kanumba. So when you see kwamba Mario anaweza kutoka kijijini kwao helpless akapambania ndoto zake ndani ya nchi ya Tanzania, so unajua okay, it is possible also for me, and kwa mimi na Mungu I can do better, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko ambaye Mario anamtegemea. Ndio kitu nataka uwe nacho. Wale walimwengu wale wanategemea Freemason. Sasa anayemtegemea Freemason na anayemtegemea Mungu, hizo ni akili na nyewe, hizo ni akili. Unajua vitu hivi vinakaa. Usiwafananishe wale watu bwana, wana mambo yao. Ndio wana mambo yao. Mambo gani? Wengine ni Freemason. Freemason maana yake ni okay, tufanye Freemason ni maabudu shetani. Anayemwabudu shetani naye maabudu Mungu, naye anapaswa kuwa na reward kubwa. Eti si wa Mungu, sio? Maana there is something that is wrong. Wale wenzetu akiambiwa usiku wa saa 8 amka, nenda makaburini, kaoge ndoo moja ya damu ya mbuzi, haulizi maswali, haulizi maswali, haulizi maswali, haulizi maswali. Anatafuta damu ya mbuzi, anatia kwenye ndoo, anaenda makaburini saa 8 kamili, kimsingi saa 7 na dakika 55 yuko pale, anavua nguo, anaoga, because that was it takes for the word of the mganga to come to pass. Wewe fungu la 10 tu unaanza kujiuliza, kwanza unatoa grosi, fungu la 10 tu unazaa mjadala, mjadala, mjadala. Yani issue ni kutoa fungu la 10 ni issue, unajadili, unatafuta na maandiko ya kusimamia. Na umesikia maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Aliye mwaminifu katika madogo huwa mwaminifu katika makubwa. Umesikia, and yet ni mjadala kwako. Na unasema wale wanataka Freemason. No, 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 no. No, no, no. I tell you. Ngoja nikuulize swali. Let me shock you. In case you don't know, nyimbo yoyote ambayo ni hit ambayo unaisikia huku duniani Ilitengenezwa usiku wa manane wakati watu wamelala. Unasikia power power, nasikia power. Umesikia hiyo kitu? They spend nights to produce that music. Umesikia? Unaona kuna mstari mtu, kuna mjadara. Diamond anasema hivi, mimi nimeandika verse nzima pale. Manake ukitunga nyimbo haujifungi nayo tu, unashirikisha watu. Unasema jamani nimeimba hivi. Tafuta wataalamu wanaojua, wanaandika mstari. Jamani kuna verse ya pili kwa mbaya, wakaweka nyingine. It's a hit song. Wow, wimbo ukishapata wimbo tu, wow, unajua tu kuombea. No, there is a part, kuna sehemu ya excellence, kuna sehemu ya excellence, kuna part ambapo inabidi uanishe maandiko yanasemaje, maandiko je, maandiko yanasemaje kuhusu wimbo. Unasikilizisha watu pale. Unampigia mtu ambaye ni mtaalamu kwenye mambo haya. Sababu na wimbo wangu, hebu niangalizie. Anauangalia. Alafu ndipo unautoa. Umepita kwenye mikono ya watu wengi. Unafanya live recording, unatokea siku ya event tu. Tuimbie sisi, imbia sisi. Kabla hujaimbia dunia, tuimbie sisi. Tuone nyimbo zako zinafananaje. Tukwambie Bwana hapa hausemi haki ya mashtaka, unasema ni hati ya mashtaka. Sio haki. You share the lyrics with people that you know. Baada hapo ndipo those songs, their contributions. Una sauti, ujue kuandika, ujue kuandika, tafuta mtu akuandikie. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa vyote tu. Kuna watu wamepewa uwezo wa kuandika lakini hawana sauti. Wewe una sauti, usilazimishe kuimba mwenyewe, unaimba madudu hayaeleweki. Tumwimbie Mungu kwa uzuri na utakatifu. There is excellence part of it. Umenisikia? Unapiga simu bwana, wewe mwenzangu unafanyaje mambo yako? You ask questions. Ndio maana nasema wana wa ulimwengu katika mambo yao wana busara kuliko wana wa nuru. Sio kwamba nawaambia mambo ya watu wa duniani ili kwamba muwe kama wao. No, no, no. You have your way. But wale watu, ukiona mtu anafanikiwa kwenye jambo lolote, ujue kuna vitu anapatia. Useme tu wa shetani, no, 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 no. Kuna vitu anapatia. Kuna vitu anapatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mmenisikia watoto wa Mungu eh? So you learn from them, but you draw from God. Unaangalia neno la Mungu linasemaje. Alafu baada ya kusikia neno la Mungu unasema nini? Then na mambo machache nataka uyaelewe kuhusu neno la Mungu. Machache sana, alafu tutaomba dakika chache zilizobakia. Number 1. Nataka kwanza uelewe kwamba ahadi za Mungu ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha ambayo angependa uwe nayo. Okay? Promises of God is a guarantee of God for the life he wants you to have. Okay? Please, watu wengine sijui wanamwazaje Mungu. Iko hivi, kama wewe unatamani mambo mazuri, ujue Mungu anatamani mambo mazuri mara 10 yake. Anasema hivi, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka wapi? Juu kwa Mungu wa mianga, ambaye kwake hakuna miale ya kugeuka geuka wala kubadilika. Every good and perfect gift. Sio wewe tunayejiwazia mema. Mungu alianza zamani kukuwazia mema. Anasema nayajua mawazo na wazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. So please, when you start, unapowaza mema, please, Mungu nisaidie watu hao wanielewe. Unapoenda mbele za Mungu, usiende mbele za Mungu kana kwamba unaongea na mtu ambaye unamshtua akuwazie mema. No, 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 no. Tayari anakuwazia mema. Tayari ana mpango na maisha yako. Yaani Mungu ana shauku na mafanikio yako kuliko wewe na wewe. Kwa hata kuomba maombi, Mungu ukipenda, ukipenda, no, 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 no. Anapenda tayari. He wants you.
Bwana asifiwe sana. Na kama hiyo haitoshi, nataka nikushangaze kidogo. Mungu alituahidi vitu, alafu alipoona tunachelewa kuvifikia akaamua kuvitimiza. Unajua mtu anakupigia simu akwambia, hey, njoo Msamvu uje uchukue hela yako. Ukiwa njiani unaona unachelewa, anaamua na kuwekea kwenye akaunti yako. Ndio Mungu alichofanya. Kwa sababu kimsingi ahadi zote ambazo Mungu aliziahidi ameshazitimiza tayari ndani ya Kristo Yesu. Mmenisikia? Do you understand? Okay. Yesu yeye ndiye Masihi aliyeahidiwa. Yeye ndio utimilifu wa agano la Ibrahim. Yeye ndio utimilifu wa agano la Daudi. Yeye ndio utimilifu wa ahadi zote za Mungu. Hebu tusome Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Tusome andiko tu alafu tuombe. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Tuanze mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya kwanza 18. Lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndio na sio. Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali yeye ni ndio. You understand that? Mwenyewe unasema kwa Mungu Mungu hawai wala achelewi. No, kwa Mungu hakuna ndio wala sio. Yaani okay. 20 nasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Basi yeye atufanyie imara pamoja nanyi katika Kristo na kutia mafuta ni Mungu. Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Lakini mimi namuita Mungu awe shahidi juu ya roho yangu ya kwamba kwa kuwahurumia sijafika Korinto. Lakini the point is, anasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Maana ahadi zote za Mungu ambazo ziko ndani, zimetimizwa ndani ya Kristo Yesu. All the promises of God are fulfilled in Jesus Christ. So what do you do? Unafanyaje? Suppose mimi nimekupigia simu, bwana njoo Msamvu uje uchukue pesa yako. Ukiwa njiani kuja Msamvu, nikaamua nikuwekee pesa kwenye akaunti yako, unafanyaje? Unakuja Msamvu tena? No, unaenda benki au kwa wakala, you claim the money that has been deposited in your account. Mmenisikia? Sasa wengi tunaenda Msamvu tena. Mungu nisaidie. Mungu. No, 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 no. Hauendi Msamvu tena. Unaenda benki kudraw pesa yako ama Mungu ameiweka ndani yako. Inapokuja swala la afya, kwa mfano, inapokuja swala la afya, maandiko anasema hivi, kwa kupigwa kwa, anasema Isaya 53 mstari wa 5. Kwa mfano, kwenye swala la afya, Isaya 53 mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alisumbuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu tumefanya, tumepona. So if there is sickness in your body, you don't say Mungu naomba niponye. No, no, no. Claim that. Claim uponyaji. Umeshaponywa tayari ndugu yangu, umeshaponywa. Unajua shida unapoumwa au na changamoto ya kiafya, unapomwomba Mungu alafu Mungu hafanyi au hujapokea uponyaji, unajua nini kinatokea? Unaanza kutengeneza uchungu dhidi ya Mungu. Kwa sababu binadamu yuko hivi, Ukienda unafungua mlango, kwa mfano unafungua mlango haufunguki, unafungua mlango haufunguki, unaupiga teke mlango. Ndio binadamu wako hivi. So you don't ask God, you claim them, you claim them. So your prayer will be like, maombi yako yanapaswa kuwa hivi: mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Bwana asifiwe. Fine. Kwa mfano, hili si ni kanisa letu? Nani ambaye anawajibika kufanya usafi humu ndani? Si ni sisi? Si ni sisi? So kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, anayewajibika uliponya ni nani? Si ni Mungu? Tena anasema kwenye, kwa mfano kwenye Kutoka 15:26 anasema hivi, akasema kama utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuiangalia yaliyonyoka machoni pake na kutii amri zake na kuzishika sheria zake, basi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa maana mimi ndimi Bwana nikuponyaye. You see that? Hatatia juu yako maradhi aliyoweka juu ya Misri. So that is to say, kama una maradhi yoyote hajaweka Mungu. Umesikia? You start from there. Sio Mungu umeleta ugonjwa ili nipime imani. Akupime imani mfike wapi? So what? Sema mbona Mungu atusaidie. Mbona Ayubu Mungu aliruhusu majaribu yampate? Akuruhusu Mungu majaribu yampate Ayubu. Akuruhusu Mungu. Mungu alizuia Ayubu asife kwa sababu angekufa. Sio, some maandiko mazuri vizuri. Read the Bible. Unajua iko the problem is we read our mind into the Bible. We don't read the Bible into our mind. Yaani tunasoma kwa mfano, wewe miaka yote umefundisha hivi, Ayubu alijaribiwa sana, Ayubu alijaribiwa sana, Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe, Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe. So unapoenda kusoma maandiko, unasoma ukijua Mungu ameruhusu Ayubu ajaribiwe. So you know majaribu ya Ayubu ni Mungu aliyaruhusu. Sio kweli. Sio kweli. Suppose hujai kufundishwa kitu chochote kuhusu Ayubu na majaribu yake. Sawa? Ngoja tusome Ayubu inavyosema. Mungu anamuuliza Ayubu, Shetani umetoka wapi? Anasema nitoka duniani. Sawa? Kuzunguka zunguka humo. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Maana hakuna aliye kama yeye. Ayubu anasema, je, ukumzingira wewe pande zote? Je, Ayubu yamcha Mungu bure? Ukumzingira Mungu pande, wao kumzingira pande zote na mali yake inaongezeka katika nchi. Mungu alikataa kwamba siyamzingira? Alikataa. Kuna wakati Mungu alisema aliondoa ulinzi wake. Hapana. Akamwambia angalia yote aliyo nayo yako ikawa mkono yake. Lakini please usiguse roho yake. You understand that? Okay, fine. Baada ya Ayubu kupatwa na ugonjwa, alipigwa na pigo la kwanza alisemaje? Alipigwa na pigo la kwanza Ayubu alisemaje? Alisema Bwana ametoa, sio? Sio? Bwana ametoa. Jina lake libarikiwe. Wewe sasa ambao unasoma story hii. Wewe unasoma story hii. Ukijua kwamba sio Bwana aliyetoa, unafikiri ni kweli Bwana alitoa? Aliyetoa ni Bwana. Aliyetoa ni Bwana. Aliyetoa ni Bwana. Aliyetoa ni Bwana. Ni nani? Unamfanyia shetani akitoa mambo yako. Yakobo anasemaje? 4:7. Mtiini Mungu, sio? Alafu shetani akitoa mambo yako unafanyaje? Ayubu alifanyaje? Alimpinga? No. Hakumpinga. Kwa sababu alikuwa na akili kama za kwako. Kwamba ukipatwa na mabaya ni Mungu kayaruhusu.
Angesema devil, shetani mjinga, na kuzimia wifi na kuzimia router, toka, rudisha vitu vyangu kwa jina la Yesu. He could stand his ground. Bwana asifiwe. Yeah. So tumshukuru Mungu kwamba Mungu alimwekea Ibilisi limit. Lakini kwenye kizazi chetu hiki Ibilisi hajawekewa limit. Anasema ole wenu, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi yuko anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nyie mnafanyaje? Kesheni mkiwa thabiti katika imani yenu, mkimpinga huyo mtu. You understand that? So devil is free. Haya, tukuulize swali. Haya, kuna tofauti gani kati ya sisi na Ayubu? Unafikiri shetani anatupenda? Kwani hatui? Because he can't. Do you understand what I'm saying? Sio kila story ya Biblia ilivyoandikwa. Haya bwana. Usiconvert story binafsi za maisha ya watu ambazo Mungu hajasema ukazigeuza kwa neno la Mungu. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Mungu haweki juu yangu magonjwa ya Misri. Yeye ni Mungu aniponyaye. Bwana asifiwe sana. Alichubuliwa kwa makosa yangu, alijeruhiwa kwa makosa yangu, na kwa kupigwa kwake nimepona. Chochote ambacho kinazidi hapo kinatoka kwa nani? Kwa mwovu. Don't justify evil. Umesikia kaka? Usitafute sababu yoyote nzuri ya kujustify uovu. Vipi kuhusu finances? Kuhusu uchumi wako binafsi? Biblia inasema hivi, haraka haraka. Wafilipi 4:19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. That is the word of God. Sio maisha ni foreni kila siku nasogea pole pole. No, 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 no. So if kama sijajazwa kila ninachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu, kuna shida mahali. Na hiyo shida sio Mungu, shida ni shetani au mimi. Bwana asifiwe sana. Yeah. Na andiko lingine tumesoma pale. So what do you do now? You claim. Unasema kwa jina la Yesu, Mungu wangu amenijaza kila hitaji langu kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Hallelujah. That is your prayer. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana, kila kinachogusa kinafanikiwa. Hivi kwa mfano, pata picha. Just imagine umekata ticket ya basi la kwenda Dar au mwendo kasi, bewa namba 8, siti yako kwenye ticket inaonyesha siti yako namba 39. Unaingia kwenye ticket ukakaa ukakuta mtu amekaa kwenye siti yako. What do you do? Unafanya nini? Kwanza, kitu cha kwanza unakuwa muungwana kidogo, au sio? Unakuwa muungwana kama ukiwa na moyo kama wa Recho, au unakuwa unafika sema samahani, sijui mimi ndo nimechanganya, sijui. Lakini hicho unaanza kwanza unamuuliza, wewe siti yako ni namba ngapi? Namba 39. Ah, okay. Na mimi naonyesha namba 39. Unaenda awamu ya pili. Nionyeshe tiketi yako tu. Ah, sina. Najua mimi namba 39. Sema itakuwa hiyo ni siti yangu.
Mimi siondoke. Haya basi, Mungu akubariki. Unashika bomu, unashikilia kutoka Dar mpaka Mwanza. Wewe utaweza hivi? Unaita watu, Bwana asifiwe sana. Unakomalia siti yako. Hii siti yangu. Unaenda kwa watu, unaona sema huyu amekalia siti yangu. Una ushahidi? Ndio, ushahidi hii ticket. Bwana asifiwe sana. Mimi ni tajiri. Bwana asifiwe sana. Una ushahidi? Ndio, na ushahidi. Wewe hapa. Na ushahidi mimi. Mimi unasikia kwambia, yani utagombana njia nzima toka Dodoma mpaka Dar, njia nzima utulii. Kila ukimwangalia jamaa unasikia vibaya. Unawish ungekuwa na basola upige sikio tu ili asife. Why? Because it's your right. Ndio hicho hicho tunachokifanya kwenye mambo ya Mungu. Amesema hivi katika neno lake, alifanyika maskini ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Matajiri wa kila kitu, kila kitu, kila kitu. So maskini huu jamani sio wa kwetu. Mmenisikia? So when we go before him, anasema mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Bwana ni kila kitu na kila anachokikuza kinafanikiwa. I'm blessed by the Lord. Everything I touch prospers. If there is something you touch doesn't prosper, there is a problem. Something is not okay. And that thing which is not okay, it's not God. What do you do? You fight. Ndio maana nikasema mpingeni huyu mkiwa thabiti katika mioyo yenu. So Mungu hajataka tuyakabili maisha kama wanyonge. Hebu simama kwa miguu yako. Roba sakata. Hebu tuongee kuhusu familia. Aya kata. Mora beria nikaya. Anasema chemichemi yako ibarikiwe, umfurahie mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, umfurahie mume wa ujana wako. Mabibi na bwana, nataka tuombe. Na tunapoomba hapa, hatuombi kama watu ambao wanaomba msaada. No, no, no. We take hold of the blessings of God. Tunatembea na tiketi yetu inaonyesha siti yangu ni namba 39. Nikikuta iko wazi na kalia, nikikuta imekaliwa na mtu mwingine na muondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Reko pate kata. Hebu angalia eneo lote kwa maisha yako ambao unaona kuna shida, unaona kuko sawa, unaona kama kuna vitu shetani amekalia. Katika jina la Yesu, tumia kinywa chako, tumia kinywa chako, tumia kinywa chako wewe, tumia mdomo wako, tumia mdomo wako wewe. Haya kapata ba wakapataya. Ukikuta nyoka ameingia chumbani kwako, ungwana ausaidie, usilete ungwana wakati nyoka ameingia chumbani kwako. Gonga huyo nyoka, ita watu, gonga huyo nyoka. Wakapapapa nikapataba deparamando rivapwataba nikapakata depakoria nikapayasa pwata. Sikia ninakwambia wewe, CLA Central Light Assembly, Mungu hakunionyesha wewe ukiwa mnyonge, hakunionyesha wewe ukiwa mdogo, hakunionyesha wewe ukiwa kawaida. Katika jina la Yesu, picha ambayo ninayo, tiketi yangu inanionyesha watakuja mataifa, mataifa watakujia. Inuka uangaze, Central Light Assembly, inuka uangaze, nuru yako imekujia na utukufu wako umekuzokea. Arise and shine in the powerful name of Jesus. Abatekete nikaya. Maandiko yanasema usiangalie yanayoonekana, maana ambayo yanaonekana ni ya muda tu, ni ya muda tu. Usiangalie yanaonekana. Ukiona naomba kitu na kibadilike, ondoa macho yako hapo, weka macho yako kwa mambo ambayo hayaonekani. Hapo neno la Bwana, Bwana amesema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nimekupenda, nami nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Akobababao wapakapate embeteperia nikaya mazoka ravina mande ebwatapata ebwatapata topero topero motoro nikapakonga kembete peria kembete peria kembete peria kembete peria lipataka toria nikapashasa pato liparafana na riziki za kila namna siku zote Sipungukiwe. Bwana ni mchungaji wangu, sipungukiwe. Mema yananifuata, mambo mazuri yananifuata, baraka za Bwana zinanifuata kwa jina la Yesu aliye hai. Roka baba roka pateba nikapayata bana kwa jina la Yesu aliye hai. Apiketeba nikaparaba dofata. Endelea, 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 endelea. Na dakika 5 zaidi, dakika 5 zaidi. Nikapasa, ongea mpaka hicho kitu kimeumbika katika moyo wako. Mimi sio masikini, mimi sio mnyonge, mimi sio mtu wa chini. Oh, dabada dabada debashasa bwadaba nikaparabadaba ropekatoya nikapakaya manasa beta bwadiata nikaparando kapakata nikapatele. Nimebarikiwa na baraka zote, nimebarikiwa na baraka zote. Ni makosa mimi kwa mnyonge, ni makosa mimi kwa maskini, ni makosa mimi kwa mdogo. It is an error for me to be small. It is an error for me to be down. It is an error. Bwana amesema katika neno lake, amesema, amesema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Akapata sitoki mimi kwenye familia ya watu wanyonge. Baba yangu ni tajiri na mimi ni mrithi pamoja naye. In the name of Jesus. Vipakosakete Ribabasa satamane reva sobrata mateka nikapasa sata patero rivera marabanaso nikapasa sata paro reba toko to reba tapapa vagara batekeria nikapayasa botero rivara marepeteria nikapaya sata brada badai rema seketeria nikaya manaso rivara ababora abara materia nikapora rebapakatera nikapayanda devara moroto kusa kwata bara in the powerful name of Jesus. Sikata boriania nikapayasa fadaba debabosa sata. Hapo hapo ulipo, nataka unisaidie jambo la mwisho, nisaidie jambo la mwisho. Nataka uombe kwa ajili ya Central Light Assembly. Uombe kwa ajili ya Central Light Assembly. Neno lote ambalo nataka kutamka kwa ajili ya Central Light Assembly, nataka ulitamke. Biblia inasema uneneeni mema, itakieni heri Yerusalemu. Hebu itakie heri Central Light Assembly. Itakie heri Central Light Assembly. Ebariki Central Light. Rekapate patora. Ikapasha sata yale mama ambayo unatamani kuyaona mahali hapa. Kapatoria nikapate banata nipaka patoria. Nisikilize Central Light Assembly, wewe ni nuru katikati ya mji wa Morogoro, wewe ni nuru ya mji kwa jina la Yesu. Mataifa wanaiona nuru yako, mataifa wanaijua nuru yako in the powerful name of Jesus. Wewe sio mdogo, wewe sio mnyonge katika jina la Yesu. Mataifa yanakujia, magharibi inakujia, mashariki inakujia, kaskazini inakujia, kusini inakujia kwa jina la Yesu. Sura yako inageuka, umbile lako linageuka, utukufu wako unakusukea katika jina la Yesu. Hautakuwa mnyonge tena, wewe sio mnyonge tena in the powerful name of Jesus. Udogo wa namna zote, unyonge wa kila namna ukuachie sasa hivi kwa jina la Yesu. Every means, every form, every kind of mediocrity in the powerful name of Jesus, I command it to go in Jesus' mighty name. Pekotikate na Bwana ametupa maeneo haya, ametupa mahali hapa. Hakuna atakaye kuondoa mahali hapa, hakuna atakaye kuondoa mahali hapa. Watapigana vita, hawataweza, watashindwa kabla hawajaanza katika jina la Yesu. Bwana amekuweka katikati ya mji, anataka uangaze, uwe nuru ya mataifa. Maandiko yanasema mimi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Watu hawashitaa wakaiweka chini ya pishi, wanaiweka juu ya kiango ili ipate kuangazia wote waliokoko ndani. In the name of Jesus, we are the light of the world. We are a city on the Mirabaruba dafita. Rebeke seketeria. Nikapayanda basofa tupate. Tibapasha sata mando soturi. Varakateria nikata. Dibapasha sata matoria. We are blessed of God. The Lord is for us and for me. I am shining. The path of the just shines even in the brightest day. Nyota yetu inang'aa, maisha yetu yanang'aa, path yetu inang'aa, njia ya mwenye haki inang'aa, njia yako inang'aa kwa jina la Yesu. Unakoenda ni bora kuliko unakotoka. Ulipo sasa hapafanani unapoenda. Your future is bright. Your future glitters in the powerful name of Jesus. Hakuna atakayeweza kuzimisha nuru yako. Hakuna atakayeweza kukuzuia. Haurudi nyuma, unaenda mbele. Haubaki hapo, unasonga mbele. In Jesus' mighty name. Amen. Mpe Yesu makofi mengi sana. Makofi mengi.